Yako inabidi na wewe utumie imani. Sema amina kubwa.
Amina.
Sema kuanzia leo. Mimi sio yule wa jana. Mimi ni wa sasa. Na mambo ya zamani yamepita. Sasa ni mapya. Sasa ni mapya. Haleluya.
Amen.
Niko nataka ndani ya maombi haya siku ya leo, natamani kuona watu ambao walikuwa hawana biashara kuwa na biashara. Haleluya. Utaanzaje kumheshimu Mungu na uko maskini? Nikwambie kitu. Umaskini ni mbaya sana. Sema umaskini ni mbaya.
Umaskini ni mbaya.
Sema umaskini ni mbaya sana.
Umaskini ni mbaya sana.
Ukiwa maskini, umaskini ni ugonjwa. Umaskini ni ugonjwa ama ni ulemavu. Ukiwa maskini hauwezi kumtukuza Mungu. Haleluya. Kama unaona watu hawaji hata ibadani, hawaoni hata haja kumtumikia Mungu, kwa sababu anaona maisha yake haina mwelekeo. Haina mwelekeo. Lakini kitu kimoja tu, at least wangekubali kwanza kumsikiliza Kristo. Ana neno lipi kwao? Ana maneno gani kwao? Haleluya.
Amina.
Watapona wote.
Amina.
Sasa kwa wao ambao walibahatika kuja hapa, nataka tuvunje msingi wa umaskini.
Amina.
Haleluya. Umaskini sio tu kukosa pesa, kuna umaskini mwingine uko kwenye akili. Una pesa lakini hujui ifanyie nini. Haleluya. Kwa hiyo leo ninatamka tamko la mamlaka ya kwamba wewe ambaye hauna kazi, kabla hatujaingia mwaka mpya, tutaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa ngapi? Nataka watu wameshuhudia hapo wakiwa na kazi. Haleluya. Nataka kuona watu watasimama hapa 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 wanashuhudia wakiwa na nini? Wakiwa na kazi, wakiwa na mafanikio. Maana ukiwa na mafanikio utamtumikia Mungu. Lakini ukawa na mafanikio ukakosa kumtumikia Mungu, jua ya kwamba unajenga gorofa ambao msingi wake ni wa mchanga. Ipo siku itabomoka, tutarudi maskini.